Tamasha la Kimataifa la Filamu Zanzibar, ZIFF, au Tamasha la Nchi za Majahazi kama linavyojulikana kwa wakazi wa pwani ya mwambao wa Bahari ya Hindi, ni moja ya matamasha makubwa yaliyodumu kwa muda mrefu barani Afrika. Lengo kuu la tamasha hili ni kuutangaza utalii wa kisiwa hiki cha Zanzibar, kuwakutanisha watayarishaji filamu kutoka kila kona ya dunia, lakini pia kuwasaidia watayarishaji wachanga kwa kuwajengea uwezo ili kutengeneza filamu bora zitakazoleta ushindani kwenye soko la ndani na nje ya nchi.
Jina ni Lois Wangui, producer wa Mission to Rescue. Ni tumeleta sinema yetu kwa ZIFF kwa sababu ya sinema yetu tulitengenezea Africans, kwa sababu yote imetengenezwa na Africans. So tulileta kwa ZIFF ndio watu wengine waone what we are capable of, number one. Na number two ni to spread message yetu yenye tulikuwa tunataka kuspread through this film kwa East Africa. So ilikuwa ni muhimu kuipeleka ZIFF, kufanya our first world premiere through ZIFF, ndio maana tupate enough audience na tuweze kuspread the message and show Africans that we can be able to do things ourselves tukijiamini.
Binti ni filamu kutoka Tanzania Bara iliyotayarishwa na wanawake wanne wenye mtazamo wa kumsaidia mwanamke katika kujikwamua kutoka katika utumwa wa kimapenzi unaosababisha unyonge wa ukosefu wa familia na kumwondolea utu pamoja na kumiliki kila kitu.
Atakuja kukuua, kama sio kimwili, kiroho.
Kwanza nashukuru sana watu wa ZIFF, yani management ya ZIFF kwa kweli kutupa hii heshima ni kubwa sana sana, kwamba filamu yetu sisi ya Binti ndio inafungua festival mwaka huu, na kama mwanamke, kama director, yani nimefurahi sana. Imekuwaje mpaka nikatoboa? Nimefanya sana kazi miaka mingi sana, nimejituma toka nafanya Mkwawa, toka nikiwa kwenye TV, East Africa TV mpaka sasa hivi. Ni kuhangaika tu, I think, yeah, kupiga kazi. Na hii filamu imetengenezwa kwa ajili ya Watanzania, haijatengenezwa kwa ajili ya mtu yeyote wa nje. Lakini we're hoping, even though story ni ya nyumbani, we're hoping ile quality, tulivyojitahidi na quality, kuanzia the acting, the writing, kila kitu, we hope itatupeleka mpaka kwingine. Lakini ili tujulikane tu, sio kwamba mimi na mpango wowote wa kuhamia popote, ni mimi mtu wa hapa hapa tu nyumbani. Imesharuka Pan African Film Festival ambayo iko Los Angeles, imesharuka African Film Festival ambayo ipo Washington DC Marekani. Pia kesho inaanza Durban Film Festival. Yes, so imeshavuka.
Helen au Stella kama anavyojulikana katika filamu hii ya Binti, anatuelezea kwa undani kuhusu filamu hii na utofauti wake na filamu nyingine.
Well, Stella is a beautiful, strong woman who has everything that she could ever dream of. A perfect husband, her own business, but Mungu hakupi yote. Kuna kitu ambacho maishani utanyimwa na utapimwa nacho. Sasa kwenye ndoa yangu mimi, huo ndo ulikuwa mtihani mwangu. Nilipimwa na kitu ambacho sikuweza kuwa nacho. Would my marriage succumb and survive it at the end of the day? Na pungufu langu. And it did. Love is patient. Love is kind. Love is true. Yeah, this is the first movie that has been aired that I've done. I do not want to speak of anything else because this moment only belongs to Binti, and I will only give credit to where it's due.
So all credit is Binti, and that's it. Before I keep on, they made it a beauty, they made it a moment, they made it a learning experience. I really appreciate that. I am grateful to you, Seko, Alinda, and Angela. Sorry, yeah, and yeah, AA. Yeah, I'm not in AA, but yeah, maybe. So there we go. They're amazing, strong, beautiful women, and they're making a way for African women to be able to do it. So here we are, we are doing it, and I'm very grateful. Thank you so much. You're amazing. I love you. I want to work with you again and again and again. Yeah.
So we just, you know, these stories, they really touched us when we were writing. As women, of course, writing about women, we poured a lot of our hearts and our stories into these four stories. And we had an amazing, transformative time making this film. So we hope that you enjoy it as much as we enjoyed making it. Asanteni sana na karibuni sana.
Tamasha hili la ZIFF hupewa nguvu na wizara mbili zilizo chini ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
ZIFF tangu hapo mwanzo limeonekana na kufahamika kama tamasha la filamu, lakini linalounganishwa katika upande wa utalii. Kusema kweli, wizara ambayo inaisimamia ZIFF ni wizara mbili, kwa upande wa Wizara ya Utamaduni, lakini vile vile inasimamiwa na Wizara ya Utalii. Na mwaka huu shughuli zote ambazo tumezifanya kufuatilia na mwongozo na ustawi wa hali ya utalii hapa nchini Zanzibar. Itakumbuka kwamba mwaka jana hatukufanya tamasha, lakini mwaka huu kisa cha kuhakikisha kwamba litakuweko ili tamasha ni kutambua umuhimu wake katika kutambulisha nafasi ya utalii katika uchumi wetu. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alisema na akatuambia na akatuhusia sasa kwamba mwaka jana halikufanyika. Tukiliacha mwaka huu kuna wasiwasi watu watafikiri kwamba ndio limeanza kufa. Kwa hiyo tamasha hili lazima lirudi kwa kazi moja tu, kuhakikisha kwamba watalii wanapata katika kalenda yao kujua kwamba kutakuwa na kitu fulani Zanzibar wakati wa kipindi fulani. Na hiyo ndio kazi kubwa ambayo ya matamasha inayofanyika. Tamasha lolote lile likiwa na tayari lina kalenda yake, watu wakilijua, linasaidia sana katika watu kuwapelekea watu kuja katika nchi kwa kufuatilia lile tamasha lenyewe.
Hi, my name is Judy and I've been in Zanzibar for a few days. I came with friends. We've just come from Kilimanjaro, so we came here to relax after our travels. I've had a really nice time in Zanzibar, even though I'm by myself now. Everyone here is very friendly. The city is beautiful. I've walked around, I've got lost many times, but it's really nice and people always help me. There seems to be a lot of history. It's very interesting. I've just stumbled across this. I didn't know there was a film festival, so I'm going to come back tonight to see the film. So I've just found out about the Z Festival by accident. I didn't know it was on, but when I was walking past the fort, I saw a sign and I decided to come in and see what was happening.
Inakadiriwa mwaka 2009 watu 6,000 walifika kisiwani hapa mahususi kwa ajili ya tamasha hili na hivyo kuisaidia Zanzibar kukua kiuchumi pia.
ZIFF inaelekeza watengenezaji sinema, inaelekeza wana utamaduni, inaelekeza wasanii wapi kwa kwenda ikifika mwezi Julai. Sio wasanii wa Tanzania peke yake, wasanii wa Afrika Mashariki, wasanii wa Afrika, wasanii wa Ulaya nzima wanakuja hapa. Mheshimiwa Rais wetu alipata kutoa takwimu mwaka huu 2009, akasema ZIFF Inaelekeza watu 6,000, wageni 6,000 kuja huku wakati wa tamasha. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba watu 6,000 wanakuja wakijiandikisha pale, umekuja hapa kwa njia gani? Nimekuja kuangalia tamasha. Wakiandikisha wakati wa kupita pale airport. Hiyo ina maana kwa sasa hivi labda tumeshafikia watu 10,000 labda 12,000 wanaokuja wakati wa tamasha peke yake. Na sasa tukiona matamasha 13 tunazungumza juu ya watu watakuwa wanakuja kwa namba hizo hizo tena, anakuja kwenye Busara watu wengine kwa 6,000. Tukisema kuna tamasha la Mzanzibari watu wengine 16,000. Tukisema kuna tamasha la Spices hivyo hivyo. Zanzibar inatakiwa itambue umuhimu wa matamasha kama kivutio cha watalii. Na hichi ni jambo ambalo kusema kweli ZIFF imekuwa imelitambua na mpaka dakika hii tumekuwa tunaliendeleza kwa muda mrefu sana.
Ni filamu nyingi zinazoonyeshwa katika tamasha hili la kimataifa la ZIFF, na moja kati ya filamu iliyowavutia watazamaji na kuteka hisia ya watu ni filamu ya Nyara iliyochezwa na binti mdogo aitwaye Rehema.
Fungua mlango haraka, nitakupiga risasi.
Rehema.
I wanna go home.
Unasemaje we mtoto?
I wanna go home.
Happy birthday dear Rehema. Happy birthday to you.
Tunafanyaje? Unafikiria nini juu ya hili?
Timu yangu iko imara.
Sema!
Je, Rehema aliwahi kuwa na ndoto ya kucheza filamu hapo awali?
Kwa kweli hapana. Kipaji changu mimi halisi kwa ninavyoona na kipaji cha kudance. Lakini dada yangu alikupo na yeye alikupo ni huko Wanene Entertainment. So walikuwa wanatafuta mtoto wa act hiyo movie. Dada yangu akasema mimi na mdogo wangu, so akanipeleka nikafanya photoshoot, afu baadaye ndo tukaanza kunini ku act film. Then wakaona mimi naweza kufanya, haikuwa rahisi sana, haikuwa ngumu sana. So ilikuwa hivyo. Sini ziko mbili nilikuwa naziona ngumu. Sini ya kwanza ni ile sini ambayo nimetoka shule, Full Tank akaja kunitoa kwenye gari pale nilipokuwa napiga kelele.
Fungua mlango haraka, nitakupiga risasi.
Rehema, kumbuka mama Bob.
Mara sauti kukauke, mara sijui ufanye nini. Ilikuwa ngumu ngumu. Na sini ya pili pale ambapo ni karibu na mwishoni mwishoni, lakini hadi Full Tank akafanya sijui hivi, nipo nyuma. Sa before pale alipokuwa ananibeba. Yaani hivi hamkusikia kama sauti, yani ilikuwa imenikauka hapo.
Rehema aliongozana na mama yake mpaka hapa Zanzibar kuweza kuhudhuria tamasha la ZIFF. Ni ushauri gani Mama Rehema anatoa kwa wazazi wengine?
Kwa kweli hii nafasi ya watoto wanapotokea kupata nafasi kama hii ya kuact filamu, ni vyema tukawachia huru. Kwanza inakuwa sio rahisi. Sio rahisi kama labda mtoto anakuambia mbona anatakiwa aende akafanye shooting, fanya akafanye mambo ya kuact filamu, afu ukawa umekubaliana. Kwanza inakuwa ngumu, unazofikiria kwamba je, huyu mtoto ataweza, na je namwachaje mtoto kwenye mazingira kama haya na bado ni mdogo. Kwa hiyo tulichokuwa tunafanya haikuwa rahisi, maana tulikuwa tunafikiria hataweza, na hata watu wanakuwa wakusupport kwa ndugu hivyo, anasema huyu mtoto bwana unampoteza. Kwa hiyo nasema hapana, mimi mtoto nitakuwa naye karibu, na inaonekana basi ndio itakuwa ni ndoto zake, kwa hiyo atimize ndoto zake, and then kama hivi mnavyoona anaendelea. Lakini katika familia mimi najaribu kuambia familia, yani tuseme jamaa wote, ni vyema watoto wakawa wanawaruhusu wanapokuwa wanaonyesha talanta zao. Kwa hiyo wanapokuwa anaonyesha kipaji chao, mtoto unamfuatilia, usimkatishe, na unajaribu kumuelewesha na kuambia kama ufanye hivi, ufanye hivi. Na mpaka sasa hivi sio kama nimemwachia, bado nitajaribu kumuelewesha na kuhakikisha anaenda kwenye malengo mazuri, asipotee.
Ram Ali ni mtayarishaji na muongozaji wa filamu kutoka nchini Tanzania. Amefanya filamu nyingi, lakini hii ni mara yake ya kwanza katika jukwaa moja na watengenezaji wengine wa kimataifa. Je, Analizungumziaje tamasha hili kongwe barani Afrika?
ZIFF ni tamasha kubwa sana, tamasha kubwa sana sana. Ni mataifa mengi ambayo yanakuja hapa Zanzibar, nchi nyingi duniani, unajua. Kwa hiyo tukizungumzia tamasha la ZIFF ina maana tunasema dunia yote inakuja hapa. So if you get this opportunity kufanya screening pale ni kitu kikubwa sana. This was my dream, unajua eh? So I think it's all about time. Nadhani huu ndio muda, na it's not about screening tu, sawa. Kumgusa mtu kwa kile kitu ambacho amekifanya ni kikubwa sana, na kitu ambacho kimetokea hapa sikutegemea. Nimekuja kukutana na kitu ambacho ni mara mbili au mara tatu ya kile kitu ambacho nimeweza kukiona hapa. Watu wamescream, watu wamepiga kelele, watu wameenjoy. Hakuna mtu ambaye aliondoka pale. Watu wamekaa mwanzo mpaka mwisho. So ni kitu ambacho kimenifanya hata pale kwenye stage nimeshindwa kuongea. Nimeshindwa kuongea kabisa, lakini so far nawashukuru wote ambao wameweza kufika hapa. Nashukuru cabinet nzima ya ZIFF ambao wamepambana tangu hapo walipoanza mpaka leo hii walipofikia hapa. Kiukweli wanafanya kitu kikubwa sana. Na producer, directors, filmmakers wote Tanzania, hii ni platform kubwa sana, ni platform ya dunia. Kwa hiyo tujitahidi kufanya kazi ambazo zitatufikisha na zitatupeleka mbali. Kiukweli mpaka sasa hivi nahisi kwamba hiki nilichokifanya, I need to do more and more, more.
Ama kwa hakika tamasha hili la kimataifa la filamu au tamasha la nchi za jahazi kama linavyojulikana linabaki kuwa makutano na sehemu muhimu ya utalii unaochangia kipato kwa taifa na mtu mmoja mmoja.